Wodi ya watoto wachanga. Tulikuwa na mafunzo ya siku 4 katika hospitali yetu ya Mtakatifu Francisco, mafunzo yaliyokuwa yanazungumzia kuhusu kuhudumia watoto wachanga. Katika mafunzo hayo yaweza kutusaidia kuendeleza na kujikumbusha jinsi ya kuhudumia watoto wachanga. Na katika pamoja na hayo mafunzo, hospitali imetuongezea vifaa katika wodi yetu ya watoto wachanga. Kuna vifaa mbalimbali ambavyo vimeletwa. Kuna vifaa kama hiki hapa ambacho kinasaidia kumpatia joto mtoto mchanga. Kuna kifaa hiki hapa kwa ajili ya manjano, kinatumika kama matibabu ya manjano kwa watoto wachanga. Kuna kifaa hiki hapa kwa ajili ya kupima maendeleo ya watoto wachanga. Na kuna troli hili hapa tumeletewa kwa ajili ya kutusaidia sisi manesi na madaktari tukiwa katika kuwahudumia watoto wachanga. Na kuna hii hapa mashine, hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wachanga. Unajua watoto wachanga wanakuwa na shida ya upumuaji, kwa mashine hii inakuwa inawasaidia watoto wachanga. Na kuna hii hapa mashine nayo, hii kwa ajili ya kusambaza hewa ya oksijeni kwa watoto wachanga. Unajua watoto wachanga wanakuwa na shida ya kupumua, kwa hiyo hii inakuwa inasambaza kwa watoto wachanga.
Na Msifu Limo ni muuguzi kutoka idara ya watoto, kitengo cha watoto wachanga. Tunashukuru kupata mafunzo haya ambayo tumehudhuria kwa muda wa siku 4 ili kutuwezesha kutoa huduma bora kuwasaidia watoto wachanga wanapozaliwa, lakini pia wanapopata shida mbalimbali. Lakini pia tunamshukuru Dr. Rajabu Mrutu ametuwezesha kupata vifaa ambapo vikiwemo kuna CPAP, kuna Radiant Warmer, monitor na vingine ili tuwezesha kuweza kutoa huduma bora kwa watoto wachanga.
Naitwa Devota Ngopi, ni muuguzi na mkunga katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mtakatifu Francisco, niko kitengo cha Labor Ward. Ninashukuru sana kwa mafunzo haya ambayo yameandaliwa na kitengo cha wodi ya watoto ikishirikiana na hospitali yetu. Kwa kweli yalikuwa mafunzo mazuri ambayo yatatusaidia sisi wauguzi wakunga katika kumhudumia huyu mtoto pindi atakapozaliwa au atakapopata changamoto yoyote wakati wa kuzaliwa. Tunawashukuru sana kwa mafunzo haya mazuri na hakika yatatusaidia sana.
Miwili kwa ajili ya kusaidia manesi na madaktari kubebea vifaa vyetu tukiwa tunahudumia watoto wachanga.
Wauguzi na